Hey guys, wazima. I want to speak to you. There is something I want to say about these things. Kuna watu wanga wanasema they know, ati wanajua, but even themselves, if you speak to them very well, they will tell you they did not understand. If they tell you the truth, kama watakuambia tu kweli, watakwambia hata hao hawajui venye walifika hapo wamefika. Na wewe unajisumbua, unaona kama haujui. Even they don't know what will happen in the next minute. Yes, they are billionaire, they are millionaire, they are the people whom you respect most. Hata unaonaga saa zingine kama hao ndio Mungu, but the next minute or the next second or the next hour or the next year or the next month, even the next week, even the next word which they shall be utter, they cannot understand. It is only the supreme God, the creator of heaven and earth, know what will happen in the next minute. So usistuliwe na watu wenye wanasemaga ati wanajua. They don't know. Hata yale wanajua ni kujua walijua wakiwa ndani. They understand everything because they have reached at the time at that opportunity. They could not understand. Usikudanganye. Wewe unastuliwa na mtu ati kwa sababu ati unaona ati ako na mambo makubwa. Achana na yeye. There is a time and opportunity which will come for you. Wacha ku give up, wacha kutupa the connection which you have when you are walking in this world. You are at the next step. The next step is another blessing. When you step another step, it's another blessing. Achana na wale wanakwambia hujui. Hata wao wakizaliwa hawakuwa wanajua kutembea. Wamejua kutembea kwa sababu they have been walking in this world. Nao wanakwambia ati haujui. And they could not understand even to walk themselves. They were taught how to walk. And if they were taught how to walk, how then can they tell you that you don't know? Even to speak, they were taught. Even to think, they were taught. Even to eat, they were taught. To wash, to make them their body clean, they were taught. But because God have made them to be millionaire and billionaires and the leaders in this world, they can see as if they know more than Jesus. They know more than God. Because wakati unaambia mtu hana akili, wewe huo unajua ya kwamba mwenye umeambia hana akili aliumbwa na Mungu, na kama hana akili, mwenye kumuumba si ndio hana akili? Why are you saying that you are assaulting people, telling them they don't have brain? Lakini hata mwenye huyo mwenye unaona kama hana akili ni Mungu alimuumba, na kama ni Mungu alimuumba, wewe you are assaulting God, you are telling God that he don't have brain. Wewe ni kutukana, unatukana Mungu, unamwambia ati unaambia watu wengine hawana akili and you are just, hata labda hujafikisha, wewe ni mzee kuliko Mungu. Kama wewe ni mzee kuliko Mungu, ungesema labda hawana akili, lakini hata wewe juzi ulikuwa unapelekwa shule, juzi ulikuwa unapatiwa chakula na mama yako, juzi ulikuwa unalala kitanda kimoja with your siblings, juzi haukuwa unajua kuandika, ulifunzwa na mwalimu kuandika jina yako, na unaambia wengine hawana akili. It seems you are more knowledgeable than God. You have more wisdom than God. Kwa nini unasema watu wengine hawana akili na ila hata wewe uliumbwa na Mungu? Kama saa hii penye umefika hapo, hata hujui kesho itakuwa namna gani. We have seen leaders dying. We have seen billionaire dying. We have seen millionaire dying. Tumeona watu wakizikwa hadi na Prado wanawekwa kwa Prado, inazikwa, inawekwa mchanga, na walikuwa watu kama wewe. We have seen genius dying. Tumeona PhD holders dying. Tumeona madoctors wakikufa. Tumeona daktari mwenyewe mwenye alikuwa anatibu watu wakikufa. Tumeona president wa kwanza hapa hii nchi ambayo tunapenda sana inaitwa Kenya. The first president of the Republic of Kenya was Jomo Kenyatta na akatuacha. The second president alikuwa mtukufu Rais Daniel Arap Moi, alikufa. Kuna huyu mwingine, the genius president, the president, the great president whom we have ever get in this world, President Mwai Kibaki akatuacha. Saa hii tuko na William Samoei Ruto, bado ni president wetu. Tuko na mabillionaires in this world, tuko na millionaires, tuko na leaders, tuko na teachers, tuko na guidance, tuko na mentors, we have fathers. Na wote tukihesabu saa hii, tuhesabu miaka 1,000 ambayo inakuja, hakuna mwenye atakuwa hapa duniani, wote watakuwa wametoka. Plus me mwenye nakuongelesha hapa, sitakuwa hapa duniani 1000 years to come. Hata Yesu Kristo 2000 years and 26 years ago alikuwa hapa duniani na akatuacha. Sasa wewe ambao unaona watu wengine hawana akili, hata wewe utazikwa tu. Kama unaona watu wengine hawana akili na unaongea mbele ya Mungu, na you know the voice of God is the voice of people, and those people you are saying they don't have brain, please, I beg you, enda kwa rumu yako, ujifungie kwa rumu yako ya ndani, uambie Mungu sorry, kwa sababu akili hupeanwa na Mungu. The most wise person in this world was Solomon. Na huyo Solomon akasema all is vanity. Mwenye alikuwa mwerevu zaidi kuliko wengine, mwenye alikuwa na akili nyingi kuliko wengine, mwenye alikuwa amebarikiwa zaidi kuliko wengine, mwenye alikuwa the more wealthiest, he was the rich, he was the holder of each and everything in this world. Name them, had gold. Na alikuwa na wanawake more than you can understand. Alikuwa na watoto wengi. Na huyo mtu wise, hata kama alikuwa wise, hakuna wakati alisema ati ya dunia ni mazuri. He opened his mouth and he said all is vanity. Kwa hivyo hata uongozi ambao uko nayo, hata pesa zenye uko nazo, hata ile heshima ambayo umetunukiwa na dunia, it cannot make you a man to assault people and telling people they don't have brain. Mungu ndio hupeana akili, Jehova ndio hupeana akili. And the Bible says, kama uko na akili ujigambe kwa sababu ya dunia ya akili ya Mungu. Kama tutaringa, kama tutajigamba, kama tutasimamisha ukuu wetu, kama tutasimamisha ubambe wetu, kama tutaitwa vinara, tujue ya kwamba tulinge kwa sababu ya Kristo, tulinge kwa sababu tuko na Yesu ndani yetu, kwa sababu Jesus is the only person in this world who died and then he resurrected. Hakuna mwingine alikufa halafu akafufuka. Hata wewe ambao unaassault watu, hakuna mwingine ambaye alikufa na akafufuka. It is only Jesus Christ. Kwa hivyo kama unaringa na kusema uko na akili, it is only the brain of Jesus which are number one. Ni akili tu za Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndio tu hayuko kaburini. It is only Jesus Christ who is not in the grave. It is only Jesus Christ. Kwa hivyo kama wewe unaniambia mimi sina akili, ujue ya kwamba wewe unajifanya umeshinda Yesu, kwa sababu hata wewe utakufa na utazikwa na utasahaulika hapa hii dunia. Kwa hivyo kama unaambia watu hawana akili, Jua ya kwamba uko na akili za Yesu. And that is insult. Hiyo ni kuinsult watu, kuambia watu hawana akili. That is to assault people. Hata wewe ukilea mtoto wako, lea mtoto wako ukimwambia ya kwamba hakuna mwenye anajua mjinga hapa duniani, wajinga hawamo. Nasikiaga viongozi wetu wakisema ati wajinga wameisha. Kwani walikuwa wameleta wajinga wao hapa duniani? Hapa duniani hakuna wajinga. Kila mtu ameumbwa na Mungu kivyake. And a man is in his own image and likeness. The image of God and the likeness of God can give out what God wants to do in this world. Because hata wewe haujui unafanya nini. Saa zingine unajipataka, saa zingine umeenda washroom. Nani anakuambiaga uende washroom? Yes, umekula nyama na umekula vizuri na umebebwa na Prado, na wewe hata labda wewe ni kiongozi wa kanisa, yes, lakini inafika mahali unaambiwa lazima uende washroom, kwa sababu kila mtu hapa duniani anaendaka washroom. Na kama ukiwa huko kwa washroom, ufikirie vile uliambia watu hawana akili. Ukiwa huko kwa washroom, uulize Mungu kama ulifanya kitu mzuri. Saa zile uko tu hapo kwa washroom, umeketi chini ukifanya mambo zako, hebu jiulize kama wewe uko na akili kuliko wale watu wengine, kwa nini hata wewe umeenda kwa washroom? Because God is one, hakuna Mungu mwingine. He is the only the creator of heaven and earth. He is the supreme. He is Jehovah. He is the creator of heaven and earth. He is Jehovah Rapha. Yeye huwa anaponya wote ukigonjeka. Hata kama unaambia wengine hawana brain, ukigonjeka kuna wakati utafikishwa mwisho na huyo ugonjwa, uambie Mungu, Mungu nisaidie, wewe ndio tu nimewachwa na wewe hapa katika hii kitanda changu cha mauti, uniponye. Na huyo Jehova mwenye atakuponya ndio naongea kuhusu yeye, ambaye anasema do not insult people that they don't have brain. Hata wewe ulipewa. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu chochote ulipokea hapa duniani kama si kupewa ulipewa. Wewe ndio ulipewa, ni kupewa ulipewa. So if you see as if you are more genius than others, if you see as if you have more knowledge than others, if you see as if you have more power than others, if you see as if you are more wiser, even you are more wiser than God, insult people. Watukane, waambie hawana akili. Lakini ukitoka hapa duniani, zile maneno ambazo huwa ngo unaongea hizo ndizo zitakufuata. Neno la Mungu linasema ya kwamba, kama uko na Biblia fungua uone katika kitabu cha Mathayo, ati kila neno ambalo huwa unasema hapa duniani utasimama mbele za Mungu na utapiga magoti na utasema kwa nini ulisema yale. Kila goti litapigwa, kila ulimi utanena na utasema, utajitetea mbele za Mungu na utasema kwa nini uliita watu hawana akili, kwa nini ulisema watu hawana brain, kwa nini ulisema watu hawana macho ya kuona. Na wewe hujipatianagi macho, haujawahi patiana macho, haujawahi patiana masikio, haujawahi patiana akili, haujawahi patiana hata kuongea kwenye ninaongea ni kwa Mungu. Because the all languages, all languages, all nation, all utters, all speeches, all words belong to God. Kila ulimi utapigwa, kila ulimi utanena na kila goti litapigwa. Useme kwa nini ulikuwa unatamuka yale maneno ulikuwa unatamuka ukiwa mbele ya kamera na ukiwa na microphone, unasema yale ulisema, unatukana watu. Saa zingine wengine ni wazee wanalaani watoto wao, wengine ni wazee. Unapata mtu mwingine analaani mtoto wake, anamwambia wewe hautajisaidia, wewe ni pepo, wewe ni shetani. And you see, hawa watu wakiongea hawakuwagi wanajua wanaongea, huwa wamepatiana midomo yao na akili zao na mioyo yao kwa shetani, alafu wanaanza kupeana maneno ambayo ni ya kulaani. Na Mungu anasema ya kwamba katika nyumba ya Israeli hakuna laana. In the house of Israel there is no curse. Kwa hivyo kama wewe unalaani, ujue unalaani ukiwa nani? Ujue wewe unalaani ukiwa umetumwa na nani? Hata kama ulifanywa kiongozi, kiongozi huwa anafanywa kiongozi na Mungu, lakini akienda kinyume na mapenzi ya Mungu anaachanwa na yeye na Mungu, Anaachiwa shetani, anaanza kuata maneno za ujinga, anaanza kutusi watu, anaanza kuisoti watu, anaanza kulaani watu. Na hata ukilaani watu, kama Mungu hajaweka hiyo laana nguvu, haiwezi fanya kazi. Wewe ni mzee, unalaani mtoto wako na wewe ni ulimzaa, lakini kama amekukosea heshima, hiyo ni laana. Kama amekukosea heshima, hiyo ni laana. Lakini kama wewe ndio uko na shida na huyu mtoto, kama vile unaona saa zingine viongozi wetu wakiongeleshwa na watoto wanasema wamelaani, wametusiwa. Si kutusiwa, wewe hakuna chuma unoa chuma. Hata wewe unaweza sikiza vile mtoto wako anakwambia. So as long it is not sin. Kama anakwambia kitu yenye inasaidia katika familia, hata mke wako ama mume wako mnaongea, because the Bible says that in the book of Psalms 133 that God command blessing where there is unity. Without unity there is no blessing. Even in the nation, without unity there is no blessing. Even in family, if without unity there is no blessing. Even in the church, without unity there is no blessing. Even wherever you, even in groups, even in companies, even in business companies, kama hakuna umoja hakuna baraka. Lazima muwe na umoja, muongee kitu kimoja, Mungu akuje hapo, kwa sababu Mungu ni mmoja. Hata yeye huwa anasema I have my unity. I have my unity because it is the oneness of God. God Father, God Son, God Holy Spirit. Kwa hivyo hata kama nyinyi ni viongozi na hamuna unity, hakuna baraka mnatuletea katika nchi. Lazima muwe na unity ndio baraka, Mungu atume baraka katika nchi. Na unaona saa zingine mnafanya siasa zingine za kutukuza za shetani baadaye mtukuze Mungu. Siasa zingine za kufukuza Mungu katika nchi, mnatukanana, unity inakosa katika nchi, nazo baraka zinakosa. Na ndio unaona kila mmoja ako na deni, kila mmoja ako na deni, kutoka kwa gava kwenda hivi chini hadi kwa mtoto wa shule, hadi mtoto mwenye ananyonya ako na deni, kwa sababu mama yake ako na deni ya 1000. Hata huyu mtoto akiuzwa, huyu mama ni mama mboga, saa zingine anapataka 50 bob ama 150 per day. Hii 150 per day atalipa deni ama atatanunulia watoto chakula. So you see, each and every person have a debt. Kila mtu ako na deni. Wazee tuko na deni, watoto tuko na deni, vijana wako na deni, wamama wako na deni, hadi mnaletea wamama wakope, mnawaleta, mnaziita table sijui hot table banking. Hizi table banking ndizo kuwaweka deni, kwa sababu kila mtu Kenya ako na laana ya deni. Tumefunikwa na wingu la deni ya more than 12 trillion, more than 12 trillion, more than 12 trillion, more than 12 trillion. Tumefunikwa na mawingu ya deni. Kwa hivyo kila mmoja ako na deni. Hebu imagine tuko population Kenya, tuko population ya 50 million, si ndio? 50 million, hebu divide by 12 trillion uone kila mmoja ako na deni ya pesa ngapi. Hadi mtoto mwenye hajazaliwa bado ako na deni. And we can see the spirit of corruption. We can see the spirit of rejection. We can see the spirit of debt in each and every community, each and every house, each and every family, each and every mzee katika hii familia analia deni. Hata tukienda kwa kanisa, wazee wa kanisa kila mmoja ako na deni. Tunakopana pesa huko kwa kanisa hadi tunachukiana. Watu wanakopana kwa kanisa, nikopeshe thao mbili nirudishe mtoto shule, hii pesa nitakurudishia next Sunday. Unaenda unafanya kazi kutoka Monday hadi Sunday hujapata pesa. Unaenda kanisani, mzee anakuchukia, hauna pesa. Unashindwa na kutoa fungu la kumi kwa sababu unapata thao, thao haitoshi kwa nyumba, thao haitoshi, hata mtoto hujalipia shule, hii pesa unajaribu, pasta anakuchukia kwa sababu ya kukosa kutoa tithe. Hii madeni imefanya watu wachukiane, nchi kumejaa madeni. So it is each and every person to respect himself and respect other. For God Jehovah is yours and others. Mungu ni wetu na nyinyi. Sisi zote ni wa Mungu. Kwa hivyo tupendane. Nchi ya Kenya watu wapendane.
Na watu watakapopendana katika nchi ya Kenya, kutakuwa na usawa, kutakuwa na baraka, kutakuwa na mali, watu watatajirika. Lakini hii matusi ya kila siku kila siku mnatusiana, wewe unaona huyu ni mbaya, naye huyu anaona huyu ni mbaya, huyu anaona huyu ni mbaya, huyu mwingine anaona huyu ni mbaya, huyu anaona bibi yake ni mbaya, huyu anaona bwana yake ni mbaya, mwalimu anaona mzazi ni mbaya, mzazi anaona mtoto ni mbaya. Wanachukiana kila mahali. Society imekuwa ya kuchukiana, watu wamechukiana, wamekosana. Neighbor hawezi hata akisikia unauawa hawezi kuja kukusaidia kwa sababu ya nini? Ya chuki. So my prayer, Kenyans, God command blessing where there is unity. Na kama hautaweza, nyamaza. Nyinyi bado mnachezea maji, mnachezea maji, lakini nyinyi ni watoto wazuri, si ndio? Nyinyi ni watoto wazuri, mnachezea maji, si mnaweza umwa na crab huko chini, eh? Na kuna zile nyoka za green zinapitia huku kwa maji, eh? Kujeni, nataka hapa mkuje mwambie Wakenya we need unity. We need Kujeni, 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 kujeni Wakenya. Si nyinyi ni Wakenya wa kesho? Si nyinyi ni Wakenya wa kesho? Mnataka utengamano ama mnataka unity? Eh? Hii ni kamera. Kujeni hapa, hii ni kamera, hii ni kamera, hii ni kamera. Tunataka muambie Wakenya we need, kwa sababu watu wakiwa na unity, watu wakiwa na unity, Mungu hutuma baraka. The Bible says in the book of Psalms 133 that he command blessing where there is unity. Unity. Kujeni, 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 kujeni tuseme. Kujeni, kujeni. Si mmetosheka? Nataka muambie Wakenya tunataka
Unity.
Na nguvu tunataka Ambia leaders wenyu tunataka Eh, mmesikia watoto wamesema wanataka unity.
Unity. Unity.
All my pages, Naphtali David Crown, except my official Facebook page. My official Facebook page is Naftali Zubi. God bless you. I am a king of non-instrumental music and hype. God bless you as we exercise that unity. Ati tunataka nini?
Unity.
Tunataka nini?
Unity.
Tunataka